Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Leo tuko katika kanisa la FPCT Katumba. Hili ni kanisa ambalo limejengwa eneo la Katumba. Unaweza ukaona namna ambavyo kanisa lilivyo kubwa. Kanisa linaweza kuchukua watu 33,000. Zinaweza kuonyesha mazingira ya huku. Linaweza kuchukua watu 33,000. Lakini pia historia ya kushangaza ni kwamba kanisa hili limejengwa na wenyeji wa Burundi. Walikuja wakafika hapa, wakatamani kumwabudu Mungu, wakaamua kujenga kanisa ambalo linaingiza watu 33 na wanaabudu Mungu pamoja mahali hapa. Unaweza ukaona ukubwa wa kanisa. Tumekuwa tukifanya makongamano mengi Dar es Salaam, tumefanya makongamano mengi katika nchi ya Tanzania, lakini mahala hapa ni mahala pa kipekee, ni mahala pa tofauti. Ni watu ambao yamkini wanaonekana wamekata tamaa, lakini kwa sababu walikuwa na nguvu katika Kristo, walifanya kazi ya Mungu kwa nguvu, bidii na utukufu mkuu wa Mungu ulionekana. Kanisa hili limejengwa kwa nguvu za washirika. Eneo hili ni Katavi, ni nje kidogo ya mji, eneo la Katumba, lakini watu walitoa fedha, walitoa mali, walitoa walichokuwa nacho ili kujenga ufalme wa Mungu. Mungu atupe neema ili tufanye kongamano mahali hapa, kwa sababu watu hawa wanampenda Mungu na wanatamani kumjua Mungu. Tunamwomba Mungu neema iwafikie, na tunatoa wito kokote mlipo watakatifu wa Mungu. Kazi ya Mungu inakuhitaji wewe. Jitoe kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni na Mungu wa mbinguni atakubariki. Neema ya Kristo ikufunike sasa na hata milele. Amen. Majina yangu ni mwalimu na mchungaji Bright Nyahende. Leo niko Katumba, Katavi. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Amen.